Power aka Nyadundo Tamtam. Kwa wale watu hawaelewi Nyadundo Tamtam, siku hizi tulisema tulitoka huko kwa tall, dark and handsome, tuko kwa short and sweet. Tunapatana wamama. I want to start this by celebrating Raila Amolo Odinga 79th birthday. Happy birthday, Jakom. My second concern is ODM Embakasi West. Sisi tulikuja kwa hii ODM hapa Embakasi West kusimama member of county assembly. Na hiyo wakati hiyo kiti ilikuwa imekaliwa na Jaduong Ndonji. Mimi nikikuja sikukuwa najua kama Ndonji ni mtu ya ODM kwa sababu by that time hata yeye alikuwa amejitenga venye hao wengine wamejitenga. Nikikuja tunafanya vitu za ODM, mzee hatukuwa tunamuona. Tukifanya vitu za ODM mzee, mpaka tukabrand nikajua mzee ndio adui. Mimi nikashikana na mzee mundu kumundu, si ndio? Simuliona. Akienda ODM usiku, mimi nakuja asubuhi. Akienda kwa police commander asubuhi, mimi naingia saa 6. Nilikuwa nimemshika sehemu nye. Kumbe mimi nadhani nimeshika sehemu nyeti na iko mtu mwingine anakuja na kitu kidogo na anaingia kwa ile bibi yangu. Unaona sasa? Sisi na mzee tukakaa nje. Si tuko nje saa hii? Na iko watu wenye wako wanaitwa imposter ODM wenye wana sasa wamesimama saa hii. Walikuwa ni wako temporary kwa ODM, ikifika time watarudi kwa mother chama yao, si ndio? So saa hii tumeamua sisi tuko na nyumba mbili tulipatiwa na Raila Amolo Odinga. Moja ni Jubilee na moja ni ODM. Na kama mko kwa polygamy kama mimi, hizi nyumba mbili, kama wewe ni mtoto unajua nyumba yako kwanza. Na tunasemanga sisi Wajaluo, munisaidie kuimba. Jokanyana modwa notadi. Jokanyana modwa notadi. Baba wacha kuwe moja na mama yako, wewe ndio unajua, si ndio? Sasa sisi tuko kwa mama yetu ambaye anaitwa ODM. Na ule mama mwingine akipanga watoto yake, wacha pange watoto yake, watapangana na mzee. Na sisi tukipanga kwetu asikuje na interference, ndio? Hakuna venye wewe unaweza kuwa wewe ni mama na unataka kukuja kwa watoto wengine huku ukiwaambia ati wewe ndio mama. Sisi hapana tambua. We respect His Excellency Raila Amolo Odinga and we respect his decision. Na tulikuja tukashikana pamoja tukapiga kura kwa huu mama. Na huu mama alikuja akaanza kutudharau. Akasema sisi hatuwezi kaa pamoja, sisi tunanunuliwa na vitu kidogo kidogo. Venye ninaona hapa nyinyi watu wa kununuliwa na vitu kidogo kidogo kweli? Nyinyi ni watu mnaweza lipwa salary na M-Pesa kweli? Sasa mimi nasikia watu ya ODM kutoka chairman wanalipwa na M-Pesa. Watu wanalipwa on 25th, wao wanalipwa tarehe 8 after nyumba imefungwa, chakula hakuna, ndio watu wetu wa ODM wanalipwa. Leo hatuna time ya kuongea mambo ya siasa. We came here for one agenda which is Raila Amolo birthday, na tunataka tukate hii keki. Na wacha niwakumbushe, sisi na Odhis tumefanya marriage hapa. Na hii marriage hakuna mtu atavunja. Unanisikia? Hii marriage tulishikana mpaka mwisho. Sasa hii marriage tumeshikana mpaka mwisho na tutaenda kwa nomination. Si ndio? Na tukienda kwa nomination, mukisikia ile siku returning officer wa ODM atakuwa anasema kwere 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 Odhis, kwere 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 Odhis, kwere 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 Odhis. Muna support, si ndio? Na hata Odhis atakuja kusupport hiyo, si ndio? Kwa sababu hatuna any division. Anybody will win the party primaries nomination, ndio sisi tutashikana nayo. Unasikia? Na kama ni Odhis ndiye atawin, mimi nina hapa hapa leo nitamshika mkono. Hiyo iko sawa? Kwa sababu kila mtu hawezi kuwa kiongozi. And hiyo nafasi inataka only one person. Na watu ni wengi. Leo tunaanza na this, by the end of this, tukielekea election watu watakuwa watu 100. Tafadhali jua kiongozi mwenye alikuwa na wewe wakati you are in need. Mrelax tuongee hapa. Hakuna mtu atakupiga. Tunataka kupata na message hapa. Wewe muachane na huyo jamaa, muachane na huyo mtu pia.
Haya. Sawa, hapana. We, hapana, hapana, hatujakuja hapa leo kupigana. Hatujakuja hapa leo kupigana. Haya. Haya. Watu wa Embakasi West, ODM huku imekufa. Na ODM inakufa kwa sababu inauliwa, na inauliwa na friendly forces. Lazima tujue hao friendly forces wanatudivide. Na mimi nimwambia watu wetu, ukiitiwa kazi, enda ufanye kazi, lakini jua kwako. Na wacha hiyo kazi ikuwe ni kazi inaweza kukusaidia. Usiende uitiwe kazi ulipwe 8,000 na unakuja kutukana other leaders and other aspirants. We have equal rights in this ODM. We have equal rights in this ODM, na hakuna muda atatutisha hapa kwa ODM. Na kwa wale wajui, sisi hatutishwangwi. Utakuja tu, lakini mwishowe wewe ndio utatoka mbio. Sisi hatuogopangi kuambia mtu whether ukwe wewe ni elected, directed, selected, hizo elected zote hizo. Hizo elected zote sisi tutakusikia tu. Kwa mambo ya party primaries, nasikia mzee amesema hapa yeye atawachia bond. Nataka kuassure other aspirants, mzee make decisions za ODM party primaries. Bond and whoever mwenye atakuwa anasimama Sunday, wenye wanasimama chairman wote tutawaweka pamoja, mtakaa chini, mtupatie one leader. Let this decision come from aspirants. Hakuna an individual that will make a decision on any party primaries. For those who are outside, wenye wako upande ingine, bado ni members wa ODM. Let's embrace them, let's talk to them, because wengine wako mboka na mwishowe they will part of us. Tusilazimishe mtu, tusilazimishe mtu na tusiongee vibaya ili mtu afukuzwe kazi, but lazima ajue venye nilianza, hii ni nyumba yetu. Mimi sina mingi wana ODM. Mungu abariki ODM na Mungu abariki Embakasi West. Thank you.